Cheza leo wamepata sare ugenini baada ya kuwa na kipindi kama kigumu hivi, unawaonaje?
Azizi hakutakiwa kumaliza.
Maoni ya wadau.
Maoni ya wadau. Swali lako lilikuwa nini?
Simba na wenyewe wamecheza ugenini na wana alama mbili michezo miwili, baada ya kuwa wamepitia kipindi kigumu, unaona kama wanaamka tena ama unawatazamaje?
Naamini wanaamka tena. Hata ukiangalia, mimi nimeangalia game zote mbili. Nimeangalia game ya Simba kabla ya kuja kushuhudia game ya Yanga. Ndio nilichokuwa nasema kwamba kiwango cha timu zetu kimepanda sana. Unaona kabisa timu zote zilizocheza na timu zetu zimetafutwa kwelikweli, ushindi haukupatikana. Kwa hivyo pia na matumaini na Simba hali kadhalika, kuna uwezekano mkubwa timu zetu zote zinaweza kwenda hatua inayofuata. Yatokee tu matokeo ya kikatili ya
Al Ahly walipotangulia matumaini yalikata.
Simu yako unaingiza kwenye lenzi yangu.
Yeah, kwa sababu unapata hali fulani kwamba cheza vizuri mechi nzima alafu tumekuja kugongwa saa hizi, kuna uwezekano ngoma imelala hivi hivi. Nilikuwa naangalia jukwaa hivi naona kabisa watu wanatoka, yaani naamini hawakufika getini wakakutana na mbaya. Kwa hivyo pengine unaona kabisa pengine Yanga wasingepata goli kama Al Ahly wasingetangulia, pengine kuna adrenaline fulani ilikuja ndio wakakaza zaidi, pengine zingetafutwa kama vile zilivyotafutwa goli wakakusawazisha, ungeweza kushinda.
Kitu gani umekipenda kwenye game ya leo?
Umechelewa, unanianzisha interview tena mwanangu, tushajibu.
Mheshimiwa, kuna hili la mwisho, kuna kiasi kidogo mechi uwanja wetu sasa hivi umekuwa na timu nyingi zinazotumia majirani zetu, kuna wageni wetu wanakuja kutumia, timu zao zinazokuja wanatumia. Kama serikali hili mnalionaje na mnazungumzia?
Ni yale yale kwamba maelekezo ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ilikuwa pamoja na mambo mengine ni kuimarisha miundombinu ya michezo. Sisi tumeanza kufanya ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa na tumefika 11% tu mpaka sasa hivi, lakini una qualify kuchezewa viwango vya CAF na FIFA kama ambavyo unaona. Kwa hivyo majirani zetu sisi tunaangaliwa kama mfano wa watu wa nchi iliyotengeneza miundombinu bora ya michezo, na uwanja utakapokamilika kufanyia ukarabati kwa 100%, ukiachia mbali ruhusa tuliopewa.
Nitakumind sasa. Unaingiza nani kwenye lenzi yangu? Weka hapo yeye.